Kwanza hatudhani kama wanasuasua na wala hatudhani kama wanayumba. Inawezekana tu ni kwa sababu msimu huu sisi tumekuwa kwenye ubora mkubwa kuliko wao, lakini wao sio kwamba wanayumba. Yaani mimi I believe kwamba hawayumbi, isipokuwa unajua anasema hakuna mfalme anayetawala milele. Kwa sisi kuna kipindi tulichukua miaka 5, wao hawakuwepo kabisa kwenye ramani. Baadaye na wao wamekuja wamejikongoja kongoja hapa, ingawa kwa kudhurumu dhurumu sana, wamefikisha miaka 4. Sasa tumerudi tunaanza kupambana. Kwa ule ubora ambao walikuwa unaonekana kwao upo na kwetu umekuwepo. Kwa ndio maana unaona kwamba labda mzani unaanza kuinuka upande wa Yanga, kwao unalegalega. Lakini wako vizuri, bado wana rais wao wa heshima ambaye ni bilionea namba 15 Afrika. Kwa hiyo hela wanazo, ingawa hatujui hizo bilioni 20 ziko benki gani mpaka leo, lakini tunajua hela wanazo. Tunajua wanaweza kufanya jambo lolote kwa sababu wana bilioni 20 kwenye akaunti. Na kama hawajaanza kuitumia basi hayo ni makosa yao wenyewe. Lakini ipo na tuliona lile licheke la mfano kubwa, ingawa hatujaambiwa iko matured au nini, lakini tunajua wana hela za kutosha, ila tu hawataki kuzitumia.